Mheshimiwa Mufti, pamoja na kwamba nchi yetu haina dini, lakini wananchi wake na waumini wa dini mbalimbali. Kwa misingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kwa nyakati tulizo nazo tuna wajibu sote Waislamu na jamii ya Kitanzania kwa ujumla kutafakari vyema hali ya kiibada iliyopo kama kweli inaendana na Qur'ani na mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad. Tangu enzi hizo miaka takriban 1446 iliyopita, ikijumuisha na kipindi cha masahaba na tabiina na vizazi vinavyofuata mpaka hivi sasa, dini yetu imerithishwa na misingi yake bado ni imara. Hata hivyo, jamii tulionayo duniani kwa wakati huu imekuwa na changamoto nyingi na kuwa hatarishi kwa dini pia. Mheshimiwa Mufti, changamoto hizo zinaakisi kuguswa kwenye nyanja za elimu, kuguswa kwenye nyanja za desturi na maadili, ubunifu na matumizi ya teknolojia na upashanaji wa habari, ubaguzi, hasadi na vita, uongozi na utawala, maradhi na majanga, kutoaminiana, utengano kiuchumi na kisiasa na kijamii, na unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Mufti, panahitajika mikakati madhubuti na makusudi ambapo BAKWATA itafaa kuangalia namna ya utekelezaji wake katika maeneo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwenye eneo la elimu. Mheshimiwa Mufti, ni vyema yakafanyika mapitio ya maboresho makubwa ya mfumo wa utoaji na uendeshaji wa elimu ya dini yetu ya Kiislamu kwa marika yote makubwa na madogo, wake kwa waume, waalimu wa madrasa na vikundi mbalimbali, ili kuweka ulinganifu wa mafunzo sahihi ya dini nchini. Utaratibu huo uguse kwa kina na upana kijiografia katika maeneo ya vijijini na mijini hadi yasiyofikika kwa urahisi. Uandaliwe mpango mahususi wa uwekezaji kwenye eneo hili ili kuimarisha miundombinu ya madrasa na mifumo yake ya uendeshaji kwa kuimarisha vyanzo vya ndani vya rasilimali aina zote kwa kuwahusisha waumini. Kufanya hivyo kutaweka utengamano katika dini kati ya maeneo vijijini waliko watu wengi na mijini. Hakika elimu ndio wasila na sababu ya msingi ya mtu kuweza kupata utukufu. Lau si elimu, mataifa yasingeliweza kupata maendeleo walionayo hivi sasa. Maendeleo ambayo hukua siku hadi siku kwa sababu ya elimu. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 282, na mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuelimisheni, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Jambo la pili ni uzalendo, uadilifu, maadili na kuipenda dini, watu na nchi. Mheshimiwa Mufti, kwa kuzingatia Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, BAKWATA iwekwe mwongozo na isimamie kikamilifu kuanzia ngazi ya awali au msingi mafunzo kwenye eneo hili. Jamii na wadau mbalimbali wahusishwe, watoa mafunzo waainishwe na wajengewe uelewa na uwezo wa maarifa na mbinu kwa mazingira ya vijijini na mijini. Msingi huo utatoa mchango mkubwa na muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, ikizingatiwa kuwa Tunaandaa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 na tunatekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na dira ya Afrika ya mwaka 2063. Lengo ni kufanikisha ugatuaji wa madaraka yafike kwa wananchi wa vijijini na mijini. Kwenye ngazi ya msingi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika waadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika mimbari za nuru kuliani mwa Allah mtukufu, na mikono yake yote miwili ni kulia. Wale wanaofanya uadilifu katika hukumu zao na familia zao na vile wanaovitawala sahihi. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim mwaka 1827. Jambo la tatu ni maeneo yenye changamoto. Mheshimiwa Mufti, ni vyema ukabuniwa utaratibu wa kuwafikia wanajamii wa vyuo, mashuleni, kazini na makundi mbalimbali ya vijana ambao ni takriban 50%. Vijana ndio nguvu kazi. Siasa na mawasiliano ya habari, sanaa na biashara, huko waliko, ili wapate mafunzo ya dini ipasavyo, ili wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu na wawe wacha Mungu huko huko waliko. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Mufti, pataleta muunganiko wa kielimu na mafunzo waliopata kwenye umri mdogo na hapo walipo. Aidha, uwezeshaji wananchi kiuchumi, BAKWATA kwa kushirikiana na wadau wengine uwekwe mpango mahususi wa kuwezesha makundi yenye uhitaji ili kuyainua kiuchumi na kuyafanya yatekeleze ibada kwa utulivu na ipasavyo.